Ni huko nchini Kenya ambapo rais wa nchi hiyo Dr. William Ruto na mwenzake wa Uganda Yoweri Museveni wamesisitiza haja mataifa ya Afrika Mashariki kuungana na kutoa vikwazo mipakani ili kuruhusu wananchi kutangamana. Mwanahabari wetu Dennis Chisaka akiwa Nairobi na habari hiyo.
Haya yamesemwa wakati wa tamasha za kitamaduni za Piny Luo katika kaunti ya Siaya nchini Kenya, zilizohudhuriwa na Rais William Ruto wa Kenya, Yoweri Museveni wa Uganda, kiongozi wa upinzani nchini Kenya na mwaniaji wa wenyekiti wa Umoja wa Afrika AU Raila Odinga na viongozi wengine wakuu serikalini. Museveni ameeleza kuridhishwa kwake na jamii za mipakani zinavyofanya juhudi kuungana licha ya mipaka iliyowekwa na wakoloni.
I'm really very happy with this get together by you people. Recently, we were in Soroti, in Uganda, with the Ateker people. Ateker, the Karamojong, Teso, all those people. The same like here, from all over the place. What you are doing now, you are showing the unfairness of these borders. That's what you are showing, and I'm very happy that you are showing this. These borders, what right do they have to divide people like this? Are they maintained by Christians or by people who are not Christians?
Rais William Ruto naye akisema tamasha hizo pia zinatumika kumpigia debe Raila Odinga kama mwaniaji wa wenyekiti wa Umoja wa Afrika, Ruto akiiomba jamii ya Afrika Mashariki kuunga mkono Raila Odinga.
This celebration also confirms to us that our quest as a region, as East Africa, to put forward the candidature of Right Honorable Raila Amolo Odinga is the correct thing to do, because the Right Honorable Raila Odinga is not a candidate for Kenya. He is a candidate for East Africa.
This is a great honor that we don't take for granted. And it also shows a good neighborliness, a neighbor who comes to you at the time of need. So we are happy. We, Kenya and Uganda, we are brothers. We, of course, have the artificially created borders, which were drawn somewhere in Berlin, where none of our forefathers were represented.
Baadhi ya jamii zilizoko Kenya, Uganda na Tanzania ni jamii za Wajaluo, Wakale nchini Kenya na Uganda, Wamasai kusini mwa Kenya na kaskazini mwa Tanzania, jamii ya Wakuria katika mpaka wa Kenya na Tanzania, na Waswahili katika maeneo ya pwani ya Kenya na Tanzania na sehemu za Uganda, ambao wana lugha moja, utamaduni na historia. Viongozi wa Afrika Mashariki wametakiwa kudumisha umoja wa jamii hizi. Dennis Chisaka, EATV, Nairobi.
Chisaka akihitimisha habari za Afrika Mashariki. Muda mchache sana ujao tutarejea hapa, halafu tutapaa kama maaskari wa mwavuli wakina Mohamed Chumvi, tutaelekea kimataifa zaidi.